Wewe ni nani? Nataka nione sura yako.
Deep, heavy sub-bass rumbling underneath to shake the listener's core. Creaking wooden floors, layered with eerie metallic rattles to mimic a haunted mansion's environment. Distant low thumps, as if something unseen is moving in the shadows. Cold, howling wind blowing through cracks, punctuated by dark echo textures and heavy reverb. Low rumble.
Ay mama mama. Ay mama mama. Uza uza uza. Ilele ile ile nyangologoso. Ilele ile ile nyangologoso. Ilele
Da, afadhali ya mwanangu nilivyokuona. Mimi na mganga wangu mtaani huko. Kwanza mganga wangu mimi hajawahi kuniangusha. Wewe unajua kazi yako wizi wizi. Kwa lazima akutikie. Kwa hiyo hata ukiiba manake hauonekani. Hata kama ukikimbizwa manake huonekani. Kila kitu unachokifanya huonekani. Kwa hiyo fanya mpango wa vichenji hapo ili tuishi.
Da. Wa mwanangu mganga wako mzuri, si unajua ila mimi vichenji hapa sina mwanangu.
Uelewi, fanya mpango wa vichenji. Mimi sifanyiki kazi bure, alafu unajua umbea tu hapo wenyewe umepigika. Mimi mambo niseme kitu chochote. Kwa hiyo elewa kama hivyo. Toa mpango wa vichenji hivyo. Ushaambua uonekani wala nini? Mimi sikuelewi.
Sasa mwanangu mimi nikimbie wapi? Mimi mwanangu mimi sielewi. Mimi nikipata ile nikipiga mchongo wa kwanza nini nikifokoa na kuletea hela mwanangu. Tuelekee.
Haya poa, tondoka nikupeleke.
Da, baridi mwanangu tujichenge.
Kila usiku nahisi pumzi karibu, hatua zisizoonekana nyuma yangu. Anajua jina langu, anajua ndoto, lakini macho hayaoni sura yake.
Wa vipi hapo mwanangu?
Fresh kama kawa.
Kama kawaida. Wewe asikia sasa. Jana mganga wako umesema katoka. Sasa leo mimi ndo nimeingia, ufanyaje?
Mchongo dawa zipo ndani hapo, ngoja nikakuchukulie basi.
Ya baridi sasa kalete chafu hapo nyewe.
Poa, sikilizia hapo.
Baridi hapo.
Poa, mzigo huu hapa huu. Sio kesi manake mzigo mmoja kila kijiwe kimoja hapo. Kila kijiti kimoja nataka uende ukachemshe, chingine unakunywa, chingine unakoga.
Da, baridi mwanangu, mimi hapo nishakuelewa hapo nyewe. Mimi nikipiga tu mshindo wa kwanza na kuletea wewe mwanangu.
Haya poa, jichenge.
Baridi sasa hapo nyewe, haipingwi hapo hiyo.
Bwana, vipi mzee, ndani upo mo?
Yaani sijui kaka nikueleze vipi. Yaani sijui nikwambie vipi ili uelewe. Mzee kafa huko na mzee kazima kitambo tu, unajua alikuwa anaumwa UTI, gono, kaswende. Vyote vimemkubali. Mzee kazima huko, kawaie madukani huko, si unajua hela madukani, kaenda kuwahi mipaka. Ili sisi tunajua vijana wake tukienda huko, kwa tu tunawahi viwanja tu, sio tena mazingira fulani tukose. Kwa kawahi mipaka, si unajua huko.
Ah. Sasa mwanangu mzee kaukata, alafu hata kunipigia simu. Vipi?
Sasa nikupigia hii simu mwanangu. Yaani hapo wenyewe mwenyewe sielewi. Yaani mwenyewe hata kiswaswadu sina. Na buruza tu mimi mwenyewe. Maisha yangu hivyo hivyo kuungaunga.
Ah, sema maisha yenyewe kweli haya. Yaani bora mzee alivyotangulia huko kwa nafasi.
Wewe umeonaje hapo? Sio mambo ya fresh kama hivyo, wakatuachia jumba ili hapo hilo tunalimiliki.
Sema tuachane nayo. Mwanangu, muda nashuka pale stendi pale. Nilipoingia ile njia ya bondeni, nikakutana na udogo hivi mfupi mfupi alafu mweupe. Kavaa cheni cheni, alafu anajifunga kidareki huku kichwani.
Nampata huyo.
Mwanangu nikamsimamisha. Nikaambia, wewe unapajua kwa mzee Tonge? Akanambia bila shaka napajua. Nikamwambia unaweza kunielekeza? Haina haja ya kukuelekeza, twende nikupeleke. Nikamwambia sawa. Si unajua tena mimi nimetoka shamba, mazingira mjini huku siyajui. Yule dogo akataka mfuko wangu, lete mfuko nikusaidie. Mimi nikajua kama wale wa kule kwetu. Nikampa mfuko. Tumeenda tumeenda tumeenda, tulivyoingia bondeni pale madukani pale. Naangalia nyuma dogo simuoni.
Ushaisha we kaka. Mimi namjua wewe dogo. Tia. Wewe ushaibiwa. Ushaletwa mjini.
Dah.
Kwa vipi hakuna na mazingira ya vichenji mwenyewe kwa rude yenyewe tu msalandie huyo mtu.
Ndugu yangu, kama unavyonijua mimi kaka yako. Hela nimeweka kwenye waleti, nimeweka mule kwenye mfuko. Na mfuko wenyewe ndo kashaondoka nao yule. Yaani hapa nilipo mweupe sielewi.
Wewe kaka kama mshamba na wewe. Ya. Ah, tunafanyaje sasa kuhusu mazingira? Mimi mwenyewe sielewi mwenyewe. Mwenyewe sijakinda tangu asubuhi. Fanya hata mazingira wewe, mazingira fulani, fanya hata request kwa shemu hapo. Kwa hiyo fanya hata mazingira kukinda, mwenyewe sielewi, sijakinda tangu asubuhi.
Oya. Na hata wewe shemu wako kuna mazingira aliniambia nimbebee, alafu mazingira yake yote naye yalikuwa mule.
Da.
Hapa nyewe naona hadi jao kumpigia. Kwa sababu hapa nikimpigia tu taanzisha balaa.
Haya, hakuna cha kufanya tu hapo kaka, tuingie zetu ndani.
Twende.
Kuonesha ugumu wa kazi wewe kaka. Nimekuleta mjini. Mambo.
Poa.
Mzima?
Mimi mzima.
Unaenda wapi? Unatoka wapi?
Natoka nyumbani naenda dukani.
Sio kesi. Na tusizungushane sana. Mimi nimetoka kukupenda dadangu.
Yaani umeniona leo tu hapo njiani uniambia unanipenda kweli?
Ya. Ila kufahamiana kupo. Na utanifahamu, utanijua na mimi nani. Na siku bado zipo. Labda nipe namba zako. Tutafahamiana zaidi.
Vero.
Vero, nini kinachoendelea? Mbona sielewi?
Alikuwa tu ananisalimia.
Alikuwa anakusalimia?
Ndio.
Mbona kama mlikuwa mna mazungumzo binafsi?
Kwani salamu inagomba? Ameniona, amenisimamisha kusalamu tu basi, hakuna vingine.
Sawa, kama ni salamu. Vero, vipi kuhusu jibu langu? Naona siku zinazidi kwenda na wewe upo kimya tu.
Usijali kweli, nitakupa majibu yako. Bado kwanza.
Vero, utanifikiria mpaka lini? Tambua nahitaji kuishi na wewe. Makosa yangu usifanye kuwa ni adhabu ya kuniadhibia. Vero, nahitaji kuishi na wewe.
Jamani Shadi, nimekuambia nitakupa majibu yako, bado muda ukifika nitakwambia.
Sawa. Unaelekea wapi?
Nenda hapo dukani.
Basi sawa.
Sawa, baadaye.
We kaka, mbona sikuelewi?
Vipi dadangu, kwani unaniona?
Usionekana umekuwa nani?
Ah, hamna.
Umekuwa jini au?
Mimi sio jini.
Kumbe. Alafu si ulitaka kama unanifuatilia hivyo nipole simu yangu?
Hamna dadangu, mimi nilikuwa sikufuatilii.
Ulikuwa unanifuatilia tangia natoka hivi na kuona, alafu unapita ubavuni kwangu mkono lolo liloshika simu. Bila shaka wewe ni mwizi.
Mimi sio ni yangu dada yangu, mimi ni yangu sio kupola hiyo simu, mimi nilikuwa napita njia tu.
Kwa njia mimi nimemaliza yote hadi upite kwenye ubavu wangu. Alafu mkono lolo liloshika simu.
Ah, hamna mama, nilikuwa napita hivi niladi nielekee dukani, ndio njia dukani.
Nyie ndo vijana ambao mnaowaibia watu mtaani mnaokataa kufanya kazi.
Mimi mbona sio mwizi dada yangu, mimi mtu mwema tu.
Wewe mwizi, mtu mwema kitu gani? Mtu wenyewe unaonekana choka mbaya. Hata kazi maalumu huna. Je, ungeiba hiki kiswaswadu kingekupeleka wapi wewe? Tena ukome, uanze leo mwanzo na mwisho. Na ukirudia tena kunifuatilia na kupigia kelele za mwizi. Si ndio unavyotaka kuishi hivyo? Mpumbavu.
Da. Jamaa vipi? Jamaa kanipiga nini yule? Au mizizi ya mbaza ile nipa, mbona kaniona? Da. Da, yule mwangu nimekosa simu da. Nimepigwa pale da.
Unapoteza muda wako kufuatilia watu na kuonea huruma sana. Hakika unamfuatilia humwezi hata chembe. Sasa ukiendelea kumfuatilia nitakufanya kitu mbaya.
Hilo sisi wala hatujali, maana sisi tushazikwa kabla hata ya kufa. Sijui unanielewa?
Oh, kumbe Kani sasa hivi kashindikana. Kwa kuwa mimi nipo, hamtompata kamwe, na mkifanya ubishi mtaenda kuzimu.
Nyinyi ndio mtaanza kutangulia jahannam, lakini sio sisi.
Ah, kumbe ni mbishi sana eh? Si ndio? Na kuonea huruma sana na aliyekutuma. Kwa nini asije mwenyewe? Kwa nini uje wewe?
Mimi naona kama unapigia ngoma kiziwi tu wacheze. Kwetu sisi ajipange upya, alafu ndio urudi.
Nabaki kucheka kwa dharau nikikuona unalichotea jahanamu lako kwa kutumia vidole vyako huku vikiteketea. Ngoja tuone, gemu ndo kwanza limeanza. Mimi na wewe, nani atagusa moto wa jahannam kwa kuchochea kwa kutumia mwili wake?
Sawa, ngoja tuone. Kizinga, kila mpango ninaopanga naona unafeli. Kwa hiyo hapa kilichobaki tuingie kwenye game moja kwa moja.
Naona kazi imekushinda, unahitaji nguvu, lakini nimeona bora niingie mwenyewe kwenye game moja kwa moja. Sasa tuanze na nani?
Tuanze na ZUHURATI.
Basi sawa, fanya mpango, tutasambaratisha na tutamaliza wote.
Sawa, nimekuelewa. Maana tukichelewa muda unazidi kwenda. Kwa hiyo inabidi tufanye haraka sana. Maana nilikutana naye kanipa vitisho sana. Kaniambia ama zake au ama zetu sisi, na atatuzika ingali tupo hai.
Oh, hilo lisikutishe, ni kawaida sana kwangu. Mimi ni watoto wadogo tu, hakika tawamaliza wote wale. Usiwe na wasiwasi na usiogope lolote. Nadhani umenielewa.
Ndio, nimekuelewa mkuu.
Unanifurahisha.
Kila usiku nahisi pumzi karibu, hatua zisizoonekana nyuma yangu. Anajua jina langu, anajua ndo.